Nikueleze sifa chache angalau za kiongozi wa idara ya mawasiliano. Kwanza, awe ni mtu ambaye anaweza akaliwakilisha kanisa vyema. Mtu ambaye anaifahamu imani ya kanisa hili vizuri, kwa kadri ambavyo tumejifunza katika maandiko, anaweza akaitetea imani yake, asiwe mtu tu ambaye bado hajaiva katika mafundisho ya Biblia. Lakini pia awe ni mtu ambaye tunaweza tukamshuhudia kwamba ana maamuzi ya busara hata katika tu maisha ya kawaida, kwa sababu atakuwa na access au atakuwa na nafasi ya kuwasiliana na watu wengi. Asipokuwa na busara, basi anaweza akachafua picha ya kanisa ikaonekana jinsi ambavyo kanisa lisivyo. Lakini pia awe ni mtu ambaye ana tabia ya ushirikiano, kwa sababu kiongozi wa idara ya mawasiliano atafanya kazi na mchungaji, atafanya kazi na mzee wa kanisa, atafanya kazi na viongozi wenzake wa idara. Anatakiwa kuwa mtu mwenye ushirikiano, lakini pia anatakiwa awe ni mtu ambaye anaweza angalau akaandika taarifa au habari nzuri tena za kweli na za kuaminika na zenye mvuto na zikaeleweka kwamba jamani, tukio hili lilikwenda namna hii na namna hii na namna hii. Aweze kuwa na uwezo wa kuandika taarifa nzuri na za kweli. Lakini pia aweze kuwa mtu ambaye anaweza akachangamana na watu wa namna tofauti tofauti katika jamii. Asiwe ni mtu tu wa kujitenga na mtu mwenye ubaguzi, hapana. Awe ni mtu ambaye anaweza akachangamana na watu. Lakini pia awe ni mtu ambaye ana nia ya kujifunza, maana idara hii ya mawasiliano ni idara inayobadilika kwa haraka na kwa kasi sana kuliko jinsi ambavyo unaweza ukadhani. Mtu mmoja aliwahi kuzungumza akisema kwamba kila ndani ya dakika 6 zinazopita teknolojia mpya mahali fulani duniani imeingia ndani ya dakika 6. Kwa hiyo kiongozi huyu wa idara ya mawasiliano asipokuwa mtu ambaye anapenda kujifunza, basi anaweza akajikuta amebaki katika enzi za mwalimu, amebaki huko nyuma, yuko peke yake na kanisa linakuwa limemwacha au anakuwa ameachwa na ulimwengu wa teknolojia ya mawasiliano.